Siku ya leo Februari 15 ya mwaka 2022, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, na miongoni mwa mambo ambayo waandishi wa habari walimuuliza ni pamoja na sakata la wale vijana watano ambao walipotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa ikiwa ni miezi kadhaa imeshapita na ikiwa hawajulikaniki waliko, na huku jeshi la polisi likiwa lishatoa taarifa yao rasmi, huku likiwa linaendelea kufuatilia. Sasa waandishi wa habari wakaona wajue kuhusiana na jeshi la polisi limeweza kufikia wapi au kuna taarifa zozote mpya ambazo jeshi la polisi wanazo. Huyu hapa Kamanda Muliro akizungumza.
Kusema kweli jeshi linaendelea kufanya kazi, lakini kushirikiana na wale wazazi, ndugu, ufuatiliaji unaendelea na tunapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wazazi. Wao wanatafuta na sisi tunatafuta. Mimi itoshe kusema tu kwamba tunashirikiana vizuri kufuatilia na kuchunguza. Taarifa zingine ndio zile ambazo tayari ninyi pia mlishazisema, ambazo nadhani si sahihi sana mimi kuendelea kuzirudia, lakini tuna ushirikiano tu mzuri na ndugu, marafiki, jamaa. Taarifa mbalimbali kila taarifa tunayoipata tunaifanyia kazi.
Pengine afande, ungetumia nafasi hii kuweza kushare neno na familia zao ndugu ambao wanaendelea kutafuta, tumeona wakiwa wakiongoza. Pengine ukipata neno la kuweza kushare nao, unaweza kuambia neno gani kwa familia?
Tunawasiliana wala si kwa kupitia vyombo. Wakipata neno wanatuambia, na kila wanachokipata tunakifuatilia wote kwa pamoja, kwa sababu wote tunaifuatilia taarifa moja.
Lakini matumaini labda ya kuwapata kamanda yapo, yanaonekana.
Mimi kama kamanda nashughulika na kitu ambacho nakifuatilia, kwa sababu taarifa mbalimbali tumezipata kutoka kwa wazazi, kutoka kwa watu wengine binafsi na zingine kutoka kwenu. Kila taarifa tunayoipata sisi tunaifuatilia, sababu malengo yetu, kazi ya jeshi la polisi ni kuwalinda watu na mali zao. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutimiza majukumu hayo ambayo ni ya kikatiba, ya kisheria, kuwalinda watu pamoja na mali zao. Kwa hiyo ndio maana tunashirikiana kwa karibu sana na wazazi, ndugu, marafiki, jamaa, hata ninyi waandishi, mkiwa na taarifa yoyote, sisi mkitupa tunaifanyia kazi.